Mwaka ambao tupo ni mwaka 2025. Ni mwaka ambao ni wa heka heka. Wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa mkutano mkuu taifa wa Chama cha Mapinduzi tayari wameshafanya maamuzi kuwarejesha Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kazi hiyo tumeimaliza, kwa maana tutakwenda kutoa fomu moja kwenye nafasi hizo. Kazi ambayo mbele yetu ilobaki ni kujiandaa kukabiliana na uchaguzi mkuu wa dola mwezi wa 10 tarehe 25. Kama jumuiya ya kina mama tuna majukumu ya kuyafanya kabla hatujafika Oktoba. Kiukweli kwenye chama hiki kina mama wanafanya kazi kubwa. Wao ndo wanatuandaa sisi, wao ndo wanatuhamasisha sisi, na wao ndo wanawahamasisha watoto wetu na wajukuu zetu huko. Kwa hiyo kazi ambayo ipo mbele yetu ya kwanza kabla hatujafika Oktoba ni kujiandaa kuelekea daftari la kupiga kura. Uchaguzi ni namba, uchaguzi ni namba, sio makelele, sio wale pita pita huku. Uchaguzi ni namba. Watu wanahesabu namba, wanapanga namba, baadaye wanamaliza uchaguzi. Kwa hiyo twendeni tukazitafute namba zetu. Na namba hizo tutazipataje? Tuhakikishe tunahamasisha kila mwenye sifa kwenda kujiandikisha. Tutapojiandikisha kwa wingi ndio zitapokwenda kujaa siku ya Oktoba, wakati tukikwenda kumchagua Dr. Hussein, Mama Samia na wabunge na wawakilishi pamoja na madiwani. Na lazima tufanye hivyo sababu ibara ya 5 katika katiba yetu imeeleza ushindi lazima, na lazima tushinde. Na lazima tushinde ili kina mama motomoto wawe wabunge, wawe wawakilishi, wawe na madiwani. Bila kupata kura nyingi, bila kupata viti vingi vya wabunge na wawakilishi, uwakilishi wa kina mama, nafasi zenu zile zitakuwa chache. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ili namba zetu ziingie nyingi. Imekuwa ni kawaida kipindi hiki watu wanapigana ajali za papo kwa papo, lakini tusiangalie huko. Sasa hivi tuangalie vipi tunaongeza viti vyetu, vipi tunachukua majimbo, vipi tunachukua kura nyingi, ili nafasi za uwakilishi kule barazani na bungeni na kwenye madiwani ziwe nyingi. Tuingie watatu watatu pale, tuingie wanne kwa idadi kubwa kabisa. Sasa lazima tufanye kazi, tufanye kazi ya kuhamasisha kama mlivyosema katika ripoti yenu hapa, mnashiriki katika vikao mbalimbali, mmeshiriki kikamilifu katika uchaguzi wa jimbo hili mdogo. Kazi hiyo iendelee. Baada ya hayo, mmefungua rasmi kikao chenu cha baraza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wilaya Mjini tumejipanga kikamilifu katika kuhakikisha wanachama kujitokeza kwa wingi katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumeanza ziara za nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha hatumwachi mtu katika zoezi la daftari la marejeo wakati utakapofika, kuhakikisha chama chetu kinaingia madarakani kwa kishindo na kushika dola ifikapo mwezi wa 10 mwaka 2025. Tunaomba kupitia kwako utupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama oye! Na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na MCC Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa. Mwenyezi Mungu awape afya njema na maisha marefu ili waweze kututumikia.
Tunapenda kutoa na kukuambia kwamba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Umwambie kina mama wa wilaya ya Mjini asiwe na wasiwasi, kura zote ni kwake na tumejitolea kama kufa kupigana kwa njia yote tumejitolea.
Kweli baraza hili ni miongoni mwa kanuni ambazo zipo. Kwa maana hiyo tumeenda kikanuni kufanya baraza hili la wilaya, lakini vile vile tunategemea kuwa na daftari mwezi wa 3. Hivyo basi tunaomba wananchi wote kushadishana au kuhamasishana katika kwenda kujiandikisha katika daftari hili. Tusimwache mtu kwa sababu daftari hili ni haki ya kila mmoja. Kwa maana hiyo tuhamasishane kwa pamoja katika wilaya yetu ya Mjini na pia katika maeneo mengine kuweza kuja kujiandikisha mwezi huo wa 3 kwa ajili ya upigaji kura wa mwaka huu wa 2025. Lakini vile vile tuna mapokezi ya mwenezi ndugu Makala. Mapokezi haya yatafanyika siku ya Jumamosi na tutampokea katika mkoa wetu wa Mjini. Hivyo basi katika mkoa wa Mjini tumeimarika na tumehamasishana sana, tunamkaribisha sana katika mkoa wetu wa Mjini. Asante, na tunasema kwa pamoja Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tunasema mitano tena, na Mheshimiwa Hussein Mwinyi tunasema mitano tena.